Tumeondokewa na mwanazuoni wetu Sheikh Abbas Idi Mboka, na leo hii baada ya sala ya Ijumaa ndiyo kutakuwa na dua yake baada salati aljuma, tutafanya khitma yake, kwa anaweza tunaomba ashiriki. Jambo la pili, huyu kijana niliye naye na maandishi yako haya, sio ya kuandika, yamo ndani ya ngozi. Allah kwa Kiarabu. Sasa yale maneno anayosema Mwenyezi Mungu, sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq, tutawaonyesha dalili zetu, tutawaonyesha sababu za uwepo wetu na hakika ya kuwepo kwetu katika sayari za juu, tutawaonyesha. Lakini hata kwenye maumbile yao wenyewe, wanapozaliwa, wanapoishi, wanapokuwa, tutawaonyesha zetu mpaka iwadhihirikie kwamba jambo hili ni la hakika la Mwenyezi Mungu, si utani. Mtoto mdogo kama huyu akizaliwa ameandikwa na neno Allah kwenye mkono wake wa kulia, wa kushoto huwa, huu mkono wake wa kushoto limeandikwa Allah. Sasa hizi ni mambo haya hapa chini hiya Allah Allah, wala hakalii. Anasema ibra yake ni kwamba kila adhana inapotolewa kanakuwa kako macho kuanzia alfajiri mpaka sasa. Allah, Mungu anaonyesha hizi dalili zake, tuonyesheni dalili zetu Mwenyezi Mungu. Haya ni mambo makubwa, muone uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Kwa hivyo ni jambo la kutisha sana kwa imani yetu ya Kiislamu. Mungu anatuonyesha kila siku wakati kwa wakati nguvu za wake, na Mungu akifanya hivi
Ile kofia nyekundu naitaka ile. Ile kofia nyekundu naitaka.
basi mchana kapata joto,
Haruna, kanikunjulie ile maiki nyekundu ile ya njano ambayo haifanyi kazi.
jina lake anaitwa Musa Nuru.
Nenda ifuatilie ule waya, alafu uchomoe, alafu ukunje ule waya, alafu uje uchukue na hizi hapo uniwekee kwenye begi.
Kama mwenzangu mtoto tunaandika
Sasa dunia yote ishaharibika.
hebu toeni sadaka hapo kidogo, toeni sadaka hapo.
Joto kali. Oya, pisheni basi.
Kama hayo mambo makubwa sana. Wapelekeni akina mama huko waone muujiza huu unatokea hapa kwetu. Sio muujiza, ni karama. Miujiza ni kuandika. Sasa wenzetu wametufundisha ukiona jambo ambalo sio la kawaida omba dua. Sasa hiyo ni kupiga picha badala ya kuomba dua. Kwa nini Mungu unafanya hivi? Zakaria alitoa kumuuliza mtoto wake, binti yake, ya habari jamani, na laki hawa wewe umetoa kitu, bora tuombe uzuri sawa, sauti inakwenda kwa Mungu. Hebu kama kuna mambo ya hivi fulani sasa kila wakati ambapo kuna matukio sio la kawaida, omba dua.
We.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu asikamilishe mambo yenu na nafasi zenu ziwe nzuri, na Mwenyezi Mungu awape afya na amani. Ule usiku wa Novemba unaondoka salama kwa Mungu, unakuwa ni na Mungu Mwenyezi Mungu ambaye itakuwa iwasaidie.